Dada. Dada.
Kwani dada, mimi niko wapi hapa?
Upo Viwege?
Viwege?
Mm.
Sijai kufika hata dada yangu. Yaani hata sipajui. Mungu wangu. Nimefikaje mimi hapa?
Kwani umetokea wapi?
Hata sijui nimetokea wapi.
Hujui?
Sijui. Ay, Mungu wangu nisaidie, mimi nishapotea. Nimefikaje mimi?
Sikiza nikwambie, subiri, subiri nikwambie. Mimi nimetoka zangu huko na haraka zangu, nimekuta umelala barabarani, kwa hiyo naomba niende. Utajua mwenyewe utaelekea wapi. Mimi naondoka kwa heri.
Dada, naomba nisaidie dada. Siwezi kubaki hapa peke yangu, mimi sipajui dada, nakuomba.
Ah, basi twende nifuate.
Mabinti wachawi. Eh, eh.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna amani. Kila siku visangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu. Mungu tusaidie. Mabinti wachawi wanaogopesha, ukiwaona kimenuka.
Unajua tangia tupo kule kwa mama mdogo mpaka tunafika hapa hujaongea chochote. Labda nikuulize, hivi unaamini maneno ya mama mdogo?
Mdogo wangu, usinione nimekaa kimya, ila natafakari namna gani nitanusuru ndoa yako. Mimi nakuamini sana kwa sababu tangu nakuwa sijawahi kuona ukionyesha tabia yoyote mbaya. Kwa hiyo amini mimi niko pamoja na wewe.
Nashukuru sana kakaangu kwa kuonyesha kuwa upo pamoja na mimi. Kusema ukweli kaka, mimi nampenda sana mume wangu. Nahitaji kurudi.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu, kwa sababu mimi nakuamini na wewe unaamini kama mimi nakuamini pia. Mimi nitapambana kadri ninavyoweza kunusuru ndoa yako. Mungu atatufanyia wepesi, kwa sababu mimi nahisi hapa katikati kuna jambo usilolijua wewe na nisilolijua mimi. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya Mungu, atatupambania yeye. Ila amini wewe utarudi kwenye ndoa yako. Mimi ni hivyo tu.
Na imani pia Mwenyezi Mungu atatusimamia katika hili. Na nitashukuru sana kakaangu kama utafanikisha mimi kurudi kwa mume wangu. Maana mimi siwezi kukaa hapa, majirani watanifikiriaje? Wataona kwamba nimeenda kwenye ndoa, nimekaa tu kidogo, nimerudi nyumbani. Nitaonekana kama mtu ambaye siwezi kukaa kwenye ndoa.
Sawa, mimi nitalipambania. Ila cha kukushauri sasa hivi, wewe nenda ndani kaandae mazingira ya chakula, mimi ngoja nikatafute mboga, sawa?
Usisema huyu. Huyu binti mimi namjua. Unakumbuka ile mabinti wa chai nilikwambia? Mmoja ndio sasa kashanasa. Ha? Hivi unajua anatutesa sana hapa kijijini? Hapa nahisi kaidi kashaka mitego yake ndio maana kanasa. Sasa subiri kaidi aje.
Ashura, kuna nini tena kinachoendelea?
Wewe tunaongea nini hapa? Mambo hapo yanakuhusu.
Ashura, hebu tuachane na yote yaliyokwisha kupita, tuliangalie kwanza hili kuna shida gani?
Huyu ndo mtu ambaye mimi analoga aliniweka chini miezi 6. Ndio huyu kanasa hapa.
Unasemaje?
Ndio huyo kanasa.
Ndio huyu?
Eh.
Inatakiwa kashenyentwe na wauni wangu.
Wewe. Unajua ni hatari hiyo.
Sio hatari, sikiliza. Mimi nampeleka kwa wauni
Wewe Shava. Shava. Wewe unajua unaleta matatizo wewe?
Kijana malaya wewe. Unataka kunishenyenta eh? Unawashwa eh? Sasa subiri nikupe kitu upate kujikuna.
Mabinti wachawi. Eh, eh.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna amani. Kila siku vizangani mapambano watu
Kaka.
Eh.
Oh, umerudi?
Sawa, tunaendelea.
Oh, shikamoo.
Ah.
Karibu.
Mimi niko ndani.
Ah, kaka subiri. Kaka. Yaani hapa nina habari njema za kukupatia. Sasa sijui kwako zitakuwa njema au vipi, ila kiupande wangu mimi ni njema. Zile dawa zako ulizokuwa unaziweka kila siku leo zimefanya kazi. Mtoto wetu mmoja amenasa pale.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Nionyesheni.
Subiri kwanza.
Nionyesheni, nataka nimzagamue. Nionyesheni mimi. Nionyesheni.
Hapa hayupo, ameshaondoka. Shavo ex wangu le. Kapita kamchukua akasema anampeleka kwa wauni.
Tayari. Shavo ndo kamchukua.
Eh.
Mama yangu kaliwa huyo, subiri. Amepita wapi? Ameenda.
Amepita hivi.
Wapi huko?
Eh.
Nakuja.
Wewe kaka wewe. Yaani jamaa sijamtambulisha hata mgeni. Eh. Yaani jamani mpaka
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna wabi.
Kiukweli Lucy umenikera sana. Umeniudhi sana binti yangu. Yaani unajua kabisa tulikuwa tushapanga kumla nyama yule mtu unayempenda. Ukasitisha, ukasema tutamla dada yake. Na hivyo dada yake pia umeanza kuweka sijui mambo yako mimi sielewi. Una shida gani?
Naomba nisamehe mama. Kiukweli mimi nampenda sana. Na sitaki kuona ameingia kwenye matatizo yeye pamoja na familia yake.
Alafu kingine mama, mbona mimi yule mtu kaniona?
Ndio mwanangu kakuona. Nadhani tushaanza kuishiwa nguvu. Na hivi sasa nataka niende kijijini nikakusanya dawa, tukija tutakuwa na nguvu mpya. Sawa? Haya, baadaye tuonane, sawa?
Mtani hakuna mabinti wachawi, mabinti wachawi.
Bora sasa tumekutana hapa binti yangu. Maana nilivyokuja kwako kaka akaniambia kwamba amekufukuza.
Wewe acha tu.
Lakini mimi hata sitaki tuongelee hayo leo. Unajua nilivyofika nikakuta haupo. Kuna sehemu nilipitia. Hiyo sehemu nilivyopitia nikachelewa kurudi. Kwa hiyo mimi naomba shemeji yako ukikutana naye popote, akikuuliza oh, sijui alikuwa nyumbani kwangu, kwa mwambie ndiyo alikuwa nyumbani kwangu. Sijui umeelewa?
Yaani kuhusu wifi yangu hata usijaondoa shaka. Yaani hapa limefika mahala pake. Tena usiwaze kabisa. Sijui umenielewa? Lakini sasa wifi yangu, unajua hili tatizo langu ni kubwa sana. Alafu hata sijui nafanyaje. Na unajua jinsi ninavyompenda kaka yako. Hebu nisaidie basi wifi yako.
Kuhusu jambo lako, yani mimi mwenyewe nilivyosikia, yani mpaka sasa hivi sielewi, lakini nahisi kabisa mabinti wachawi watakuwa wanahusika, kwa sababu sasa hivi kila ndoa ina migogoro kama hiyo.
Mabinti wachawi? Ndio akina nani mabinti wachawi?
Hebu tuachane na hayo mambo, maana huu mtaa wenyewe.
Hata hivyo watajua wenyewe bwana. Wawe wachawi wawe waganga, mimi sijui. Mimi nachotaka kuhusu mume wangu tu hapa. Tena ukinifanikisha jambo langu, mume wangu akarudi kwangu. Hey, kuna zawadi nono wewe nitakupatia. Utaamini macho yako.
Wewe unaniponza.
Haki ya Mungu nakwambia, unafikiri sikutanii wifi yangu. Yaani fanya kwa uwezo wako.
Basi sawa.
Basi haina shida. Ngoja na mimi niwahi nyumbani.
Usisahau.
Sawa. Yaani hilo usijali.
Bye.
Haya.
Mbona hamna kitu chochote? Nyumba yenyewe nyepesi haina hata kinga. Na ilikuwaje mwanangu akaonekana kwa macho ya binadamu? Lazima kutoka kuna namna. Inabidi niende kijijini nikaongeze nguvu. Nikirudi narudi mpya.
Mabinti wachawi. Eh, eh.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna amani. Kila siku wizangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu. Mungu tusaidie,